Wakati mwingine Mungu anakulinda na matatizo na majanga, sio kwa sababu ya wema wako, ni kwa sababu Mungu analinda statasi yake. Hata we ni shahidi, kuna mengi neema ya Mungu imekufunika, mengine hata kuomba hukukumbuka, lakini Mungu aliingilia kati. Maana ukikatiza hivi, Mungu akiangalia sema, sura yangu hii hapa, mtoto wangu huyu hapa, mtoto wangu. Nunueni kile kitabu kinaitwa Wanavyoamini Waadventista, pale kwenye uumbaji pale anaelezea, anasema ijapokuwa sura na mfanano wa Mungu wakati mwingi huwakilisha au huongelea habari ya utu wetu wa ndani, lakini hata utu wetu wa nje ulipaswa kuwakilisha tabia na sura ya Mungu. Wewe ni wa thamani sana. Shida ni kwamba hujitambui tu. Shetani mwenyewe akikuona hivi anasema, laiti angelijua thamani yake huyu mtu asingekuwa hivi alivyo. Thamani yako ni ya juu. Malaika walipoasi, niwaulizeni swali, malaika walipoasi, nani alijitoa kufa kwa ajili ya malaika? Naongea na watu na binadamu. Malaika waliasi hawakuasi? Nani aliyekufa kwa ajili ya malaika? Mwanadamu alipoasi, Mungu hata kwenye kiti chake hakukaa. Asema huwa nakaa kwenye hii kiti, lakini kwa awamu hii siwezi kukaa. Mtoto wetu wa pili anaitwa Daniel, ni mwaka